Hapa nataka nizungumzie mwanamke na mwanaume kushiriki tendo wakati wa hedhi. Kwa mujibu wa wataalamu, wametoa maelekezo mafupi ya maana sahihi ya baadhi ya neno hedhi na kusema kuwa ni kipindi maalum katika mzunguko wa mwanamke mwenye umri wa kuzaa wakati huo, ambao kwa kawaida anarudi kila baada ya mwezi mmoja kwa kutokwa na damu kwenye uke. Hii ni kusema kwamba unakwenda mwezini. Ni vyema kufahamu mambo kadhaa hasa unayohusu masuala ya afya ambayo muda mwingine tunaweza kuwa tunayafanya bila kutambua madhara yake. Madaktari katika tafiti walizogundua walichotuambia baadhi ya madhara ya mwanamke na mwanaume kushiriki tendo wakati wa hedhi, ambapo kwa upande wa mwanaume takribani madhara 6 yaliweza kuainishwa yakiwemo jambo la kwanza ni mwanamke mjamzito kushiriki tendo la ndoa. Hii inaweza kusaidia kupata maambukizi katika njia ya mkojo hadi kwenye kibofu, maambukizi katika tezi dume. Hii inaweza kuathiri mfumo wa uzazi wa mwanaume, kuziba kwa njia ya mkojo, utasa au ugumba, ulegevu wa misuli ya uume na upungufu wa nguvu za kiume yasiyo safi. Athari ambayo ya kisaikolojia kwa kufanya tendo katika mazingira yasiyo safi, hali inayoweza kupelekea kutofurahia tendo. Lakini pia madaktari hao hao waliwaeleza kuainisha athari za kushiriki tendo kwa mwanamke aliye mwezini, kupata maambukizi katika viungo vya uzazi ndani ya uzazi kama vile shingo ya uzazi, mirija ya uzazi. Kwa ujumla anaweza kupata matatizo na kuathiri mfumo wake mzima wa uzazi. Maumivu makali ya tumbo hasa kwa wale wanaopatwa na maumivu wakati wa hedhi. Utokwa na damu unaweza ukaongezeka kuliko vile ulivyokuwa unatoka kawaida awali. Kwa mfano, ulikuwa unaenda siku 2 ukafanya mapenzi wakati wa hedhi, utakwenda siku 4. Utasa au ugumba, kuvimba kuta za ndani za uke. Kwa kuwa tambua kwamba unapokuwa kwenye hedhi, kuta za ndani ya uke huwa zimevimba. Kwa hiyo kuvimba kwa kuta za ndani za uke, kwa kuwa wakati wa hedhi zenyewe huwa tayari zimevimba zenyewe kwenye uke wakati wa tendo. Mwanamke huathirika kisaikolojia na kutofurahia tendo. Mwanamke hawezi kufurahia tendo la ndoa wakati ana bleed. Kwa hiyo kwanza unampa wakati mgumu kufanya tendo la ndoa wakati yeye ana bleed, isipokuwa wewe unajilizisha tu mwenyewe. Basi usisahau kusubscribe page yetu. Tuonane tena wiki ijayo.